Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hiyo ni Baraka1 TV. Unapata matangazo yetu live kabisa kutoka jijini na tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Asante sana kwa kuwa mnazidi kuwa wengi na mnazidi kutufuatilia sana. Ni kwamba jamani, tuhakikishe kwamba mwezi huu wa kwanza tunafika K10 na tunapiga dika. Itakuwa ni jambo la muhimu sana kwa sababu nguvu zenu nyinyi ndio hizo hizo ambazo zinazidi kutupa pia nguvu. Na pia unaweza ukaingia kwenye description ya hapo chini, kuna WhatsApp group, na hii WhatsApp group kuna terms and conditions, kuna reglema za kufuata. Kwa hiyo utazisoma kwenye hapo, kisha ukikubaliana na hiyo na ukirizika na hiyo kwamba utakuwa mwanamemba wa Baraka1 TV kindakindaki, mwanamemba wa ndani kabisa na upo kwa ajili ya kusupport Baraka1 TV. Unajua tuna mambo mengi sana ambayo tunafanya. Waga tunawatembelea mayatima, wajane, wasiojiweza, walemavu, na yote hii ni katika yale mazingira ya kusema kwamba tuweze kuinua taifa letu, tuwasaidie ndugu zetu na pia tuwape nguvu wale ambao wanakosa matumaini. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza uka like, uka subscribe na kushare Baraka1 TV. Hatuishii tu hapa kwa YouTube, pia tuko Facebook pamoja na TikTok. Unaandika tu Baraka1 TV kwenye page ya Facebook unatupata. Usikose pia kulike na kufollow page yetu, na TikTok hivyo hivyo una like na una follow page account yetu ya TikTok. Rajab Kiza Kabonga. Naam. Mambo yanazidi kuwa moto tena. Habari za moto moto, ikiwa ni tarehe 12 saa sita hizi za mchana kabisa. Taarifa hii taarifa ingekuja na saa 4 lakini imechelewa kidogo, itakuja inakujia saa hizi saa 6. So tuendelee tu kuwa pamoja. Tutazungumzia kuhusiana na hali ya Bwana Corneille Nangaa na Alliance Fleuve Congo pia na washirika wao wa M23. Hii iko moto sana, iko moto. Unajua kwenye makala yetu ya nyuma nyuma hapa tumekuwa tukizungumzia sana mambo ya Corneille Nangaa, na ni kweli kwa sababu tuna mawasiliano ya ndani kwa ndani na tunapata taarifa kutoka ndani kwa ndani ambazo zinahusiana na Bwana Corneille Nangaa, ancien president wa CENI na sasa hivi ni president wa Alliance Fleuve Congo. Licha kwamba tunaongea kwamba ni president, lakini kwa taarifa ambazo ziko tuko nazipata anaweza kawa asiwepo, lakini pia kuna uwezekano yupo. Sasa ninapozungumzia hivi kunafanya kwamba baadhi ya watu washindwe kuelewa kwamba sasa Rajabu anaongea kitu gani? Rajabu anatuambia nini? Kwamba Corneille Nangaa yupo ama hayupo? Ndiyo nasema hivyo, yupo ama hayupo, kwamba yupo mzima ama amekufa ama amejeruhiwa. Sasa ni hivi katika maeneo ya Rutshuru, kwenye hospitali ya Rutshuru kule kumepelekwa majeruhi wengi sana wa M23, Alliance Fleuve Congo, na hawa wa ADF NALU na wanajeshi wa Rwanda RDF. Unaona, baada ya mashambulizi makali kutoka kwenye jeshi la taifa la FARDC, Force de Frappe ya nguvu, na ikapelekea kwamba kupoteza watu wengi. Sasa na wengi pia wamepelekwa kwenye hospitali ya Rutshuru. Sasa kuna wengine wale maafisa wa Rwanda kabisa wale wao wamesafirishwa mpaka Rwanda. Unaona sasa hivi mpaka wa kwenda Rwanda na Kongo uko wazi. Kwa hiyo wao wanapita tu kupitia Bunagana tusa na wanaenda bila hata kizuizi chochote. Wako free sababu yale maeneo yote ni maeneo yao. Rutshuru, Kiwanja, Bunagana na sehemu zingine zingine zote wao ndo wanazidhibiti. Kwa hiyo wako na ile access ya kwenda wapi, Mabenga kote huko, Kahunga kote ni sehemu ambako wao wanadhibiti na wako na ile access ya kupita jinsi wanavyojisikia. Sasa ndo hizi taarifa ambazo zipo kwamba Corneille Nangaa badala ya kuwa amekufa lakini inasemekana hizi ni habari mpya za moto. Hizi ni habari mpya za moto. Hebu nisikize kwa makini sana.
Nisikize kwa makini sana, usije ukaenda ukaongea tofauti kwamba Rajabu aliongea hivi. Rajabu ameongea ambacho kiko. Yuko hoi tabani. Yuko hoi tabani, majeraha ni makubwa sana ambayo ameyapata. Na yupo katika hospitali moja ya hapo maeneo ya Rutshuru, lakini kuna uwezekano pia anaweza akasafirishwa akapelekwa Rwanda, ama atakuwa tayari amepelekwa Rwanda. Unaona habari ziko hapa. Amepata majeraha makubwa, either yuko kwenye hospitali ya hapa Rutshuru ama amepelekwa kwanza Rwanda, au bado yupo kwanza hapa, akiendelea kurecover aweze kupelekwa Rwanda. Msemaji wa M23 Willy Ngoma hakuweza kufafanulia hili swala kiundani, lakini ukimsikiza kauli zake ambazo aliweza kuongea utagundua kwamba huyu mtu yupo katika safari, yupo katika njia mbili, ile wanasemaga kwamba njia ya shetani na njia ya kwenda kwa Mungu, njia ya peponi na njia ya motoni. Kwa sababu wakati mtu yuko anaongea jambo unaweza ukasikia tu kwa maneno yake unasema huyu hapa anaficha ama huyu hapa anaongea ukweli. Sasa Bwana Willy Ngoma kwa jinsi alivyoongea kuhusiana na Bwana Corneille Nangaa, kuna kitu hapa ndani kinafichikwa. Kuna kitu hapa ndani wanaficha, hawataki kuwa wazi, hawataki kuongea wazi, lakini sisi taarifa tunazo, taarifa tunazipata, licha wao wanaficha, lakini taarifa tunazipata. Unaona, taarifa zinapatikana, hali yake ni mbaya, amepata majeraha na habari yote inaweza ikatokea. Habari yote inaweza ikaja juu ya Corneille Nangaa. Kwa hiyo msishangae kwa habari yoyote ambayo itatokea. Tutakwenda kumsikiliza kwa uchache tu, kwa uchache bwana Willy Ngoma kile ambacho amezungumzia kuhusiana na majeraha na hali ambayo wameweza kukutana nayo na kipigo ambacho wameweza kukutana nacho kutoka kwa FARDC, licha kwamba M23 wao wanakataa kwamba FARDC haiwafanyi kitu, hawana uwezo, haiwezi kuwapiga, lakini kipigo kinaonekana, kipigo kinaonekana na wanakimbia na wanapoteza watu wengi na vitu vingi. Kwa hiyo twende tumsikilize kwanza Willy Ngoma, kisha tuje tuongee mambo mengine. Willy Ngoma huyu hapa. Karibu sana Willy Ngoma.
Kama unasema Excellence Nangaa ataenda kwa mapambano, unaona maneno watu wana, hii maneno si hii maneno ya ujinga ujinga tu. Utamsikia atasema maneno, siku itakuja utasikia atasema tu, atasema masiku kidogo utamsikia. Sisi tunasema kwamba tunataka amani, tunataka amani ya Kongomani yote waishi vizuri ndani ya nchi, watu wapendane. Tunataka hiyo maneno ya ubaguzi ishi ikwame. Tunataka gisi maneno ya Wakongomani yote wanataka hii maneno kunapatikana ndani ya nchi yetu. Serikali ya Kongo haina nguvu, haina uwezo, inabidi ibadilishwe. Tunasema tunapenda refondation de l'Etat, gisi AFC tunasema Alliance Fleuve Congo. Hiyo maneno tutapatikana juu l'Etat iko faible, inabidi tupatie l'Etat nguvu. Sasa kutumika na l'Etat na batu ambao biko ndani ya hiyo serikali ni batu ambao tu biko pale juu ya kupora mali, abachali raia. Sisi tunapenda refondation de l'Etat, l'Etat akamate kabisa masharti zake, adumie raia, raia iishi vizuri ndani ya nchi bila ubaguzi na upendeleo, bila upendeleo, baishi kabisa ndani ya upendo, ili watu yote watumike kulingana na uwezo wao, watumike ili.
Naam, nafikiri tumemsikiza Willy Ngoma na tumemwelewa Willy Ngoma. Sasa kiukweli uasi ni jambo la ajabu sana, na mtu akiamua kufanya hivi hata umwambie nini hawezi kukusikiliza. Ndio tatizo la uasi. Muasi hata umwambie nini hawezi kukusikiliza, hata umpige mpaka umalize hawezi kukusikia na kusaliti amri na kuweka mikono juu. Lakini ni kiburi tu ya bure, ni kiburi ya bure. FARDC ina nguvu kubwa. FARDC haipo kama ile ya zamani. FARDC wako vizuri sana na wanafanya kazi zao vizuri mno. Kwa hiyo pole sana, pole sana kwa Willy Ngoma, pole sana kwa M23, lakini kazi ambayo iko inaendelea sasa hivi ya FARDC ni kazi kubwa sana, na bado cha moto wataendelea kukipata. Alliance Fleuve Congo Wataendelea kupata shida sana. M23 hivyo hivyo watapata tabu sana, kwa sababu kipigo cha FARDC sio kipigo cha nchi hii, ni kipigo cha hatari, na wasipojiangalia miezi hii miwili hali itakuwa mbaya sana kwao. Hali itakuwa mbaya sana kwao, sababu serikali inaendelea kujipa nguvu, inaendelea kujitengeneza, inaendelea kununua vifaa vya kijeshi, vya kivita vingi, na wanajeshi wanaendelea kupata morali mwingi. Hivi kuna wanajeshi ambao wameshuka kutoka mafunzoni, wako ndani sasa hivi, na kuna wengine pia wameenda mafunzoni. Kwa hiyo FARDC iko inajitengeneza siku hadi siku. Asante sana kuendelea kuitizama Baraka1 TV na kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Kama nilivyosema mwanzo kwamba unaweza ukagusa hapo kwenye hii description na utakutana na WhatsApp group ya B1 TV. Via hii WhatsApp group kuna terms and conditions ambazo utaweza kuzisoma na kuzifuata. Zikikugusa tafadhali sana jiunge na sisi ili kuendeleza hizi harakati, maana sisi bila nyinyi ni kazi bure kabisa. Tunawategemeeni sana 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 katika kila hatua. Rajab Kiza Kabonga, hii ni Baraka1 TV.